Iwapo una hamu ya kutaka kuishi maisha marefu, basi utalazimika kuwekeza katika kujipatia usingizi mzuri. Hii ni kulingana na mtaalamu wa usingizi anayeitwa Matthew Walker. Mtaalamu huyo ametazama data kutoka kwa mamilioni ya watu ambao wamehusika katika utafiti wa tawi la sayansi inayoangazia visa, usambazaji na udhibiti wa magonjwa na sababu nyingine zinazohusiana na afya. Sayansi imebaini kwamba ukosefu wa usingizi husababisha athari mbaya katika miili yetu na ubongo. Pia imegundulika kuwa kila ugonjwa unaowaua watu katika mataifa yaliyoendelea kama vile ugonjwa wa kusahau, saratani, magonjwa ya moyo, kunenepa kupita kiasi, kisukari, unyong'ovu, wasiwasi na hata mtu kutaka kujiua unahusishwa na ukosefu wa usingizi. Mifumo yote ya kisaikolojia katika mwili wa binadamu ama hata operesheni ya akili huimarishwa wakati mtu anapolala. Viungo hivyo vyote huathirika iwapo unakosa usingizi mwanana, na ni sharti uwe usingizi halisi ili viungo hivyo kuweza kuimarishwa. Kwa maana ya kwamba usiwe usingizi unaopatikana baada ya kumeza dawa fulani. Kwa hiyo mpaka hapo utagundua kwamba usingizi una umuhimu gani katika maisha yetu. Sasa swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, je, tunatakiwa tulale kwa muda wa masaa mangapi? Je, ni masaa 6, masaa 7 au masaa 8? Na je, nini kifanyike ili mtu uweze kulala usingizi mzuri wenye afya? Kuyajua yote hayo na mengine mengi kuhusiana na usingizi, ungana nami katika video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiende popote, baki hapo hapo. Kitaalam, mtu anafaa kulala kati ya saa 7 hadi 8 ili kuhakikisha kuwa anakuwa na afya njema, bila kusahau kwamba ni muhimu kuimarika kwa ubongo wako. Unapolala chini ya masaa 7, unaweza kuanza kuathirika kiakili na kimwili, na pia kinga yako na utendaji wako unaanza kuathirika. Ili kuweza kuboresha usingizi wako na afya kwa ujumla, unapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Nisikilize kwa makini sana. Jambo la kwanza, unatakiwa kuamka na kulala wakati mmoja kila siku. Kwa mfano, unaweza kuamua kupanga uwe unalala saa 4 na kuamka saa 12 asubuhi. Sasa huo unatakiwa uwe utaratibu wako wa kila siku. Kitu muhimu ni kuweka muda utakaoamka. Hilo litakusaidia kuweka muda wa kulala, kwa kuwa mwisho wa siku utahisi usingizi wakati huo huo ambao huwa unalala kila siku. Jambo la pili, ingia katika giza. Tunahitaji kutoa homoni muhimu inayokufanya kupata usingizi mwanana. Kwa hiyo, jaribu kuweka mazingira ambayo yatasababisha usingizi, kama vile kuzima taa ndani ya nyumba saa 1 kabla ya kulala. Hivyo basi, hufai kuona mwanga wa rangi yoyote saa 1 kabla ya kulala. Hapa namaanisha hata mwanga wa simu. Njia nyingine ya kupata usingizi mzuri ni kutulia. Utulivu husababisha usingizi mwororo. Akili zetu na miili yetu inahitaji kupunguza kiwango chake cha joto hadi nyuzi joto 1 ili mtu kuweza kupumzika na kupata usingizi. Hivyo basi, tunatakiwa tuhakikishe tunapata joto sahihi pale tunapolala. Ni muhimu sana. Lakini pia epuka vinywaji vyenye kafeini muda mfupi kabla ya kulala. Kwa siku ya kawaida tunaweza kunywa kiwango cha juu cha vinywaji vinavyoongeza utendaji kazi wetu mwilini. Punguza vinywaji hivyo saa 12 kabla ya kuingia kitandani, na ndiyo Profesa Walker anapendekeza saa 12. Anasema kuwa kafeini zina maisha nusu, akimaanisha kwamba saa 6 baada ya kunywa bado utakuwa na kafeini nyingi katika mwili wako. Hivyo basi unahitaji saa 12 ili kinywaji hicho kuondoka katika mfumo wako wa neva.
Njia nyingine ya kupata usingizi mzuri ni kutokunywa pombe kabla ya kuelekea kitandani. Unywaji wa pombe na baadaye ukalala sio rafiki kabisa katika usingizi wako. Pombe haiwezi kukusaidia kulala ama kutulia na inaweza kuhitilafiana na ndoto yako njema.